Mimi nafikiri nitatofautiana na watu wengi na msimamo wangu siwezi kuubadilisha. Kinachoiathiri Yanga kwa sasa ambacho watu wanakiona kama ni madhaifu ni system ya sasa ya kocha. Bado wachezaji inaonekana hawaja capture vizuri vitu, lakini ukiniambia ni Moussa Balla Conte ndio tatizo, siwezi kukubali. Mimi hata Azizi Andabwile, si unaona ameperform vizuri kwenye mechi iliyopita ya kimataifa, si umeona ameperform vizuri kwenye mechi iliyopita dhidi ya Simba, lakini mimi bado Azizi Andabwile sijampa tiki. Ni mchezaji ambaye anahitaji kupewa muda, watu wasimjaze sifa sasa hivi Azizi Andabwile. Siku akaja kuflop akamgeuka. Mashabiki wa mpira tunawajua. Azizi Andabwile hakuwa anapata nafasi hapo zamani, msimu uliopita wakati amekuja. Sasa hivi kaanza kupewa nafasi, anaonyesha ana kitu kikubwa anakitoa, anaisaidia timu. Lakini hii haipaswi kuwa hamasa ya mwanzo kutoka kwa watu kuanza kumjaza sifa kwenye mechi mbili alizocheza vizuri, mechi ya Simba na mechi ya kimataifa. Bado tumpe muda, ana vitu vingi vya kujifunza ili aweze kuisecure nafasi ambayo iliachwa na Khalid Aucho pale. Lakini Moussa Balla Conte, haya ambayo nyinyi mnayaona anashindwa kuyafanya, sio kwamba Moussa Balla Conte ni mchezaji mbaya, sio mchezaji katika umri wake na uzoefu alionao Balla Conte, eti leo hii atakuwa anafeli kwenye positioning, namna ya kukaa kwenye eneo, kucheza kwenye nafasi. Kitu ambacho bado naona Yanga ni tatizo ni system mpya aliyoitambulisha kocha wao kwenye timu. Bado inaonekana sio wachezaji tu waliokuwepo msimu uliopita, hata hawa wapya kuiadapt bado inaonekana timu haijaseto. Na mwalimu mimi naona anapata changamoto bado kwenye upanga kikosi.
Yeah, anabadilisha badilisha.
Unafikiri mechi ya dabi ya Simba asingesaidiwa kwenye kikosi angetoboa? She, kulikuwa kuna ugumu. Hiyo yake hiyo mjini hiyo. Ile mechi ya dabi.
Ngoja. Kwa